Kusikia neno la Kristo. Imani ya mtu inakuja anapohubiriwa, lakini imani ya mtu inajengeka anaposikia ushuhuda wa mtu aliyetendewa jambo. Sema amen. Sema amen. Alichokutendea Yesu mwaka jana, alitaka, alisubiri siku kama ya leo uwaambie watu kile Mungu alikufanyia. Ushuhuda unaleta utukufu kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wanapata kujua na Mungu anajua kwamba kumbe aliyekutendea. Unajua, kuto kusema kwamba Yesu amenitendea, manake bila shaka kuna mwingine unamwamini ndiye aliyekutendea. Ndio maana huwezi kusema. Lakini unaposema aliyenitendea ni Yesu, Biblia inasema utukufu wangu sitampa mwanadamu. Mungu anataka asikie, apate utukufu vile unavyosema kile Mungu alikufanyia. Bwana asifiwe. Thamani ya muujiza unaijua wewe. Thamani ya muujiza ni wewe ndio unayejua. Ukubwa wa jambo ulilotendewa ni wewe ndio unayejua. Usishawishi mtu mwingine aamini auone muujiza wako ni mkubwa. Wa kwanza kuona ya kwamba nilichotendewa ni kikubwa ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa na kaupele kwenye kidole, kaupele kadogo, kale kaupele, unaposhuhudia kwamba nilikuwa na kaupele, Bwana akaniponya, mtu mwingine akisikia anasema huu sio ushuhuda, huu sio muujiza. Kwa nini? Hajui kale kaupele kalivyokuhangaisha. Ajui ya kwamba ulipata mashaka. Kuna watu walikuambia ako kaupele yako, ako kakidonda yako kaliosababishwa na upele, hiyo ni dalili ya kansa, utakatwa. Na uliogopa, ulitumia dawa na kutumia dawa, hakuna uponyaji uliotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulikwenda huku na huku, hakuna kilichotokea, lakini kufumba na kufumbua, unakuja kushangaa kale kaupele kalikokuwepo, kile kidonda kilichokuwepo hakipo, wakati kimekutesa miaka 5. Kaupele tu, kucha tu, kucha kucha. Unaona muujiza wa kuponywa kucha unaona ni mdogo. Leo kuna mtu akikusimulia mateso yaliyotokana na maumivu ya kucha, akiwa na shuhudia, wote ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwake ni muujiza. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa namsimulia, namkumbusha mke wangu jana. Nikamwambia Yesu anatenda miujiza. Akaniambia kuhusu mtoto wetu mdogo. Anasema mtoto ana nyama zina kama ziko puani, bado hazijatoka, zinamsumbua wakati wa kulala. Mimi nikamwambia hizo nyama Mungu akitaka kuziondoa anaziondoa bila surgery, bila operation yoyote. Haleluya. Nikamkumbusha, nikamwambia, unakumbuka Manase? Manase aliwahi kuwa na tatizo la mshipa akiwa bado mdogo, bado mdogo sana, kwa darasa la tatu, darasa la ngapi? Alikuwa mshipa ukimbana, Yule mtoto alikuwa halali, alikuwa analalamika. Siku moja nikamchukua, ikabidi niende nao hospitalini. Nikaenda nao wakati nikaenda nao mpaka Urambo, hospitali ya wilaya. Ilikuwa Jumamosi. Nikaenda nikaambiwa mtoto anatakiwa afanyiwe vipimo vya x-ray, lakini mtu wa x-ray hayupo. Kwa hiyo nilazimika kwamba nimsubiri, na lazimika umsubiri. Nikamsubiria, nilipoona yule jamaa Haji anapigiwa simu Haji, na muda umekwenda, nami nimekwenda kwa baiskeli na natakiwa ni. Unaweza kuona kama ni jambo dogo, lakini kuna watu wamefanyiwa operation, kuna watu wamekufa kwa mishipa mpaka leo salama. Nikamwambia Dorcas alikuwa na shida ya miguu. Nafikiri nafahamu hata tulimfungaga siku moja, tulimpeleka hospitali wakamfunga ile inaitwa POP. Mfunga mguu wa kwanza, baada anatoa mguu wa kwanza, ile tatizo likaja tena kwenye mguu wa pili. Na mguu wa kwanza akaanza kusikia tena. Nikawa nawaza tumpeleke tena hospitali. Lakini nikamwambia Mungu, uliyemponya Manase unaweza kumponya mtoto. Miguu ilikuwa inamsumbua sana. Alikuwa anatembea kama mnayotembea hivi. Ukimwona tu unamhurumia. Nilipotamka vile, nikamuuliza baada kama wiki moja wiki mbili, namuuliza vipi miguu? Anasema nimepona, mpaka leo ni mzima. Thamani ya muujiza unaijua wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu mateso unayopata mtu mwingine hayaelewi. Kwa usiogope kusema kile Mungu amekutendea, kwamba hiki watu watakiona ni kidogo, ni wao, lakini wewe mpe Mungu utukufu. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaposhuhudia kile Mungu amekutendea, unatoa nafasi ya Mungu kukutendea jambo lingine, kwa sababu anajua huyu anayenishukuru, anayenishuhudia leo, nikimtendea lingine atasema hivyo hivyo mbele za watu. Matendo makuu ya Mungu haipaswi kuyaweka gizani. Matendo makuu ya Mungu tuyaweke juu, watu wapate kuziona kazi za Yesu anazozifanya katika maisha yetu. Sema amen. Sema amen. Tusimame sasa. Tusimame sasa. Sio wote ambao wameweza kupata nafasi ya kusema, lakini tutakuwa na tafakari. Kuna jambo gani unaweza kusema? Nikimaliza kuomba, wewe ambaye una jambo la kumshukuru Mungu na ushuhuda, utakuja hapa mbele. Kwa hiyo watakaopanga mstari hapa ndio tutapa nafasi ya kusema. Wale wengine ambao watasisimka baadaye hatutawapa watu nafasi ya kusema. Lakini wewe ambaye sasa unasema nina kitu cha kusema, utazungumza kwa ufupi kile Mungu amekutendea. Utakuja na sadaka yako, bahasha yako. Ukimaliza unaweka bahasha yako. Na wale ambao hawatapata nafasi ya kusema, baadaye tutatoa sadaka zetu, bahasha zetu kwa pamoja, na utaratibu mwingine utaendelea. Funika macho yako. Baba Mungu, ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025. Tumeianza kwa uwepo wako. Na sasa Mungu, ni nafasi ambayo watoto wako wana mambo ya kusema juu ya yale uliyowatendea mwaka uliopita na pengine hata mwanzo wa mwaka. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, lengo la shuhuda hizi Bwana si kumtukuza mwanadamu yeyote. Lengo la shuhuda hizi Bwana ni kukutukuza wewe Bwana. Lengo la shuhuda hizi Bwana ni watu wengine wakapate kuamini, ni watu wengine wakapate kujengwa e Bwana na kuamini. Katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja e Bwana atakayepata nafasi ya kusema e Mungu, moja kwa moja ifahamike ya kwamba e Bwana, anayetukuzwa ni wewe wala sio mtu yeyote. Wape ujasiri watoto wako wapate kusema matendo makuu uliyoyafanya Maisha yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaweza tukaketi.